Unapakingi hivyo hivyo. Sasa wewe ukitaka kuangalia gari manual ni kama gari yenye imetengenezewa Kenya imepigwa. Unajua Kenya wanaweza weka gari ni Mercedes, gari ni Toyota, mbele imewekwa Mercedes, nyuma imewekwa BMW, unashindwa gari ni BMW, ni Toyota, ni nini? Sasa ni kama huyo ndio Vera Sidika. Ukitaka kuona ilitengenezwa wapi, unaenda tu unaangalia huko kwa mkundu, bado unasema hii imepakwa rangi, si hii ni mzee imepakwa rangi. Unaachana naye. Mtu kama Vera Sidika is good for show off. Unamdate for a show off. Lakini sasa ukiwa na yeye kwa nyumba, wewe ndio unalia peke yako, wewe ndio unajua shida yenye unapitia. Lakini wakati mko na yeye nje amevaa nguo, unatesa watu. Lakini hivyo si ndio kila mtu anakuanga. Ukiwa na mtu wako, wewe ndio unajua chenye unateseka nayo kwa nyumba. Ukiwa mbele ya mtu, unajua kila mtu akiwa amevaa nguo vizuri hivi, hata matako inaonekana poa. Ukifika kwa nyumba ukitolewa hiyo matako hivi ndio unashangaa sasa peke yako uko hapo unasema oh my God. Lakini unasema as long as watu hawajui, as long as they don't know we are good. Sasa hivyo ndio hivyo. Sasa unaona kama Vera Sidika, unajua hiyo matako yenye ukiwekewa matako hiyo fake inanukanga, inanukanga kwa silicone inanuka. So mtu kama huyo wewe peke yako ndio unajua chenye unapitia. Sasa wewe mkiwa mbele ya watu, she's good, everybody wants to look at her, ni celeb, kila mtu anamjua. Kwanza nyinyi mnapendaga maceleb, mnaweza kufia. Ukifika kwa nyumba peke yako mna wewe you serve alone.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na yeye ni mtu wa forex. Yaani nisikie huyo Burale mwenye anawapeanga advice ya ndoa, kumbe na yeye ni mtu wa forex. Mimi ndio mnaomba niwape advice ya ndoa. Yenyewe mimi naweza wapea advice ya ndoa. Hata kama kwa kina ndoa sikaangi sana, naweza wapea advice. Niwapea advice ya ndoa, mnataka gani? Umesikia hizo story, lakini Mwakideu alifanya nani vibaya ama? Lakini ukweli wache iseme, kama mtu alikuwa anapenda simu tu, ni ngumu. Mimi siku moja lakini hata mnaweza niita kila kitu, lakini hamwezi sikia story eti napenda simu tu. Mimi napendanga kuma vibaya sana. Mimi naomba tu tumesema hiyo tutasema baadaye. Up kiasi. Mtoini wako wewe mambo na mtoto tumesema tuachie mamake. Mwacha mamake apumzike. Sasa tukianza kuongelea juu ya mtoto hivyo ndio mnaanzanga kuongea juu ya mtoto, nikikasirika mkiongea vibaya, ninaongea vibaya alafu mnasema mimi ni mbaya. Mpesh msau Samira unakuanga mwanaume lakini vile unapenda mabibi wengi. Si hiyo ndio vizuri, mwanaume anapenda mabibi wengi, huyo ni mwanaume mzuri. Huyo lazima unajua utie bidii. Huwezi penda mabibi wengi na hujui kutia bidii. Watakula nini? Huyu ni mwanamke mzuri. Kila mwanaume hapa kwanza Kenya there is more ladies than men. Kila mwanaume mwenye kwa Kenya anafaa wawe wawili wawili. Do you know how many single mothers wako Kenya? Ni wengi. Imagine wanaume wangekuwa US wangeoa mabibi watatu watatu. Kungekuwa na very small single mothers huko kwa Kenya. Kila mtu achukue watatu watatu. Wenye wanaweza hata sita. Uzuri ni ile waishi vizuri, watoto wasome. Ati kwa kina ndoa kuka. Kwa kina ndoa mimi sikaangi sana. Okay, ai kwanza mimi nakuwa mimi usiwahi pendwa na mimi. I'm very strict though. I'm very strict, but I don't have to be strict. If you kama unachelewa, I don't have to be strict to you because ni venye you women put me in awkward positions. Basi aanze kutoa sasa hivi. Ewe. Me I'm a lover boy. Nikipenda napenda. Nikikuwa mbaya nakuwa mbaya. But mrembo kwa hiyo familia. Siwezi danganya nayo. Mimi si yuko huko. Mimi nataka mrembo, yani nikiangalia hivi tu hata na mwenye huyo ndiye anaweza niweza. Lakini hawa watu personal personal, kama uko na sura personal, tafuta mwanaume mrembo. Mwanaume ni mrembo pia. Tafuta mwanaume mrembo, muendane na yeye, mbalance. Sasa mimi sitaki hizo. Sitaki sasa mimi hata nisipokuwa na sura nzuri nitatafuta pesa. Sasa.
Sasa mimi nakutaka Pesh. Pesh, wewe ni mrembo. Mimi nitatafuta pesa, wewe utakuja na sura na mwili poa. Kwa 10 over 10 minus 0. Nitaringa na wewe vibaya sana. Karo ya mambo, nitaringa vibaya sana. Siku ingine sasa hii sasa unajua standard zangu niliweka huko juu, ndio maana sina haraka siku hizi. Nikipata yule mrembo kabisa, nitawakunywa vibaya sana. Mtakuwa mnatuona tunaenda Cape Town, huko Paris, tunaenda huko Malaysia, tunaenda China tour, tunapitia Shanghai China, tukienda Malaysia, tukienda Hong Kong. Mimi yenyewe naweza wakunywa vibaya sana. Nipate demu mwenye anajielewa hivi na ni mrembo, ninaweza kunywa vibaya sana. Hata naweza retire sahi. Sasa wenye napata warembo, wako ile biashara ingine, sasa inakuwa ni ngumu. Mimi siwezi, I cannot forget about your past. We forget about mine. Me, I'm not understanding. Mimi nataka ku forget about my past, lakini mimi sitaki kusahau yako. Chukua chioshe. Nijaribu tena kufanya ujinga ya kuchioshea. Mimi wacha nijaribu mwenye alizaliwa akiwa ameoshwa. Nataka mwenye amezaliwa akiwa ameoshwa. Kuchioshea ni unaosha mtu alafu wenye niliosha ndio wako kwa street siku hizi. Wanatingisha matako huko kwa streets. Mnihurumie pia mimi. Na nyinyi mnioshee basi na mimi. Hivi hivi nikipata demu mrembo hivi kabisa yule mwenye ananisingua. Unajua mimi shida ni ile mimi sasa by the time unakuja kunisungua, you must be very beautiful because nothing moves me. I've seen it all. Hata usikuwe na akili, utatumia yangu. Yangu iko sawa, inajua kutafuta pesa. Na nyinyi mademu mnakuanga na confidence. Mtu anakuambia, mimi ni mrembo, ni mrembo. Ukimwangalia hivi unashinda we. Nakunywa nini? Si mimi nakunywanga hiyo ya kawaida tu. Nakunywanga hiyo ya kawaida tu. Hata sikuwa nafaa kukunywa leo. But sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Hii. Mimi nikipata dem mrembo hata naweza sahau. Naweza sahau rules za street, nipate nimemleta huku US alafu akuja nifanye venye Geoffrey alifanywa na Prince. Nikuja hapa nikilia vibaya sana. Unajua uchukue dem mrembo mlete hapa US alafu atakuacha within 2 days. Alafu aende kugongwa huko na kina Big Daddy. Nitakuja hapa napiga nduru vibaya sana. Ameniacha guys. Hiyo siku nitanunua bunduki nimpige risasi ya matako. Nikuja hapa kulia ameniacha. Amefika hapa ameniacha. Mambo na baby shower mimi niachie. Utapiga nduru vibaya sana. Ama nilete Rasta Queen. Rasta Queen anakuanga mali. Ni Mkisii. Rasta Queen anakuanga mali. Rasta Queen anakuanga mrembo. Ucheki hiyo demu mwenye anaitwa Rasta Queen anakuanga mrembo sana. Mimi sijuangi kasoro yake ni nini. She's very cute. She's a cute lady. Eti ita Songei. Songei sasa, Songei anafaa atafute watu kama akina nani? Nani ndio cute boy? Songei sasa anataka atafute ma cute boy. Kwanza ako na do. Kwanza Songei ako na do, anafaa atafute ma cute boys huko awa spoil. Wa balance out. Mimi mtafutie mmoja mwenye mnajua kabisa huyu ni mrembo Kenya mzima mnipe. Niko na do, pesa niko nayo, nimesave pesa. Pesa niko nayo, tutatumia yangu. Hata akili niko nayo, ni venye naivichanga, sijatumia akili yangu for the last one year, so iko mingi sana. Asikuwe hata na akili, akuwe tu na sura na mwili poa. Na mileage ikuwe chini, mileage ikuwe probably ichapita 2 miles, 2 people. Akuje tu na mwili poa na sura poa. Na mileage ikuwe kidogo. Pesa tutatumia yangu. Starch Rope. Starch Rope ni Black Beauty. Mimi sitaki Black Beauty. Nataka kama ni Black Beauty, si hiyo type ya Starch Rope. Starch Rope ako poa but si type yangu. Ni type yangu lakini wakati sina options zingine. I'm here kienyeji. Kienyeji mimi sitaki. Kienyeji sitaki kabisa. Mtioshe kwanza. Mtioshe kwanza, nimechoka kuosha.
Kwanza mimi nimeosha watu. Hii, unajua nilianza kudate nikiwa 6 years old. Nilianza kudate nikiwa 6 years old. Tushtuna, Tushtuna ziko South Dakota. Ulikataa nisikuchukue dina ama ujiamini uko na sura personal? Sitakucharge mimi. I'll cover the face and fire the pace. Mimi nimeoga. Kama umeoga si unajiamini, kuja nitafute uniambie. Lakini kama umeoga, mademu wa Kenya, I have very cute friends too, but najuanga kasoro zao. Wako na wamedate 49 boyfriends. Mimi ni wa 50. Saria Cheng, how you doing, baby girl? Saria Cheng, mambo. Nataka Tesla. Mi peke yangu sina gari. Mi I don't have, niliuzanga gari zangu zote. I drive a company car because I didn't have time to drive my personal cars. So I don't have a car. I drive a company car. Nipaie iPhone. iPhone yangu inafaa kufika probably tomorrow. Ilikuwa inafaa kufika date 3 na leo ni October 6th. So hopefully tomorrow. Ama imefika leo, sijaangalia. Congratulations kusaidia. Ah, wewe. Kusaidiana ni kawaida ya maisha. Follow me. Sabrina Kwamboka, nikufollow wewe ni mali. Sabrina, nikufollow wewe ni mali. Naweza Sabrina Kwamboka. Naweza kuwa ni mali lakini ako na watoto watatu. Sitaki kukuwa baba mtoto mwingine. Sitaki kuwa baba mtoto wa mtu mimi. Sabrina, sitaki kuwa baba wa mtoto wa mtu wewe. Naona uko na watoto watatu. Niache. I'm still children, oh. I'm still very children. Follow me. Nitawafollow na hiyo account ingine. Hiyo account ingine mnifollow na hiyo backup. Captain Sammir backup. Nitawafollow na hiyo. Nitawafollow na hiyo. Hiyo sasa ndio nafollow kila mtu. Unaona hata huko nimefollow watu wengi. Hii inangojea bibi yangu. Inangojea nikipata bibi ndio nitafollow kwa hiyo account. Following bibi yangu peke yake. Nitakuinbox. Sabrina, usinibox, nimeona uko na watoto wawili. Sasa nipaie karai ya kupika sambusa, nitakupaia. Kucha lini? Kucha Friday nikupaia ama Thursday nikiingia live. Nikipeana breakfast wewe useme unataka karai. Karai ni 2500, nitakununulia. Nikutafutia bibi, yani nitafutia bibi. Mrembo. Mnitafutie haki bibi, watu wa TikTok. Mnitafutie bibi. Akuwe mrembo na akuwe na sura nzuri na ako na matako vizuri. Asikuwe mnono sana. Umesikia nimewatuma. Mko na mtu mnaweza nipea already. Unajua nyinyi mnachuanga watu hapa, naweza kuwa nimechelewa. Kuna mtu mwenye umeona hii Kenya mwenye ako sawa? Nichikaze, pengine kama ni pesa nitafute. Lazima akuwe na matako, msitaki. Sitaki mtu mwenye hana matako hata kidogo. Akuwe na matako lakini sikuwe kubwa sana. Mumeona mtu mahali mwenye sijaona? Unajua siku hizi sikuangi TikTok sana. Kuna mtu mmeona mahali? Kuna mtu mmeona mahali? Mbona mnanipea cherobo hivyo? Kila mtu amemkataa. Unajua nyinyi mnaweza nipea kila mtu mwenye kila mtu amekataa. Ha? Mnaweza nipea mtu kila mtu amekataa. Ha? Ni mgani? Nitafutie mtu huko US. Ah, wa US hapo utawezana kweli? Wa US ni wengi. Wa US ni wengi bana. Utawezana, hata mimi wamenishinda. Mimi nilipata watoto huku US nikasema tena nijikute nikidinyana huku US. Hey. Nilisema acha nitulie. Tulie. Haya. Nitafutie bibi by fire by force. Chukua Sarah Kerubo. Oh my God. Sarah Kerubo si ni ashawo retired. Sarah Kerubo si ni ashawo retired hiyo nini, dhambi zake za zamani zitatufuata kwa familia yetu zituangamize. Huyu amefanya dhambi mingi kuniliko. Zitatufuata zituangamize mimi na yeye. We. Kwani lazima awe Mkenya? Hapana, hata Mtanzania. Mimi kwanza ni Mtanzania, si Mkenya. Hata akitoka Tanzania ama Ethiopia. As long as toke kwa Museveni.
Mnitafutie tu, mweke taarifa huko nje, niwatumie pesa mprint picha zangu mweke hapo kwa streets. Hey, Panzi ni mfupi, naweza pata nimemkaria. Panzi ni mfupi sana, naweza sahau nipate nimemkaria. Naweza ni mfupi sana, naweza sahau nipate nimemkaria chini. Nichukue na kudaka. Usinidai wewe. Wewe unanidai wewe, uko na sura nzuri. Hivi Speisha unacheka. Si mimi nasema ukweli. Nasema ukweli. Ni yani tulishatoka huko, ni yani sasa. Ni yani mimi mlisikia mwingine alitoka huko kwa sababu alichoka kusugua. Mimi nitawezana kusugua miguu. Hata nyinyi hamnipendi. Sasa nimeona hamnipendi kabisa. Mnataka niende kusugua miguu mimi sasa hamnione huruma mimi. Ai. Tulitoka huko. Nilisema mnipe watu poa poa. Sasa tena hizi nini mmeanza kunikosanisha na watu. Mnataka kunikosanisha na watu. Nilisema mtu poa guys, watu top notch. Hii mko na mambo mbaya. By the way, mnataka kunikosanisha na watu. Naona vile mnataka kunikosanisha na watu. Cindy ni ex wangu. Sasa sirudi nyuma tena. Mnataka nirudi kwa my ex. Cindy ni ex wangu. Watu wa noma. Waangalia wengine wanaandika Nyakwali shwari. Sio mtu mnoma. Sio tu mako na Chapiro. Sijui ni Chapiro or whatever. Hapana, nyinyi sasa hata mmesema Tindi. Nilijua tu nyinyi ni mahaters. Nilijua nyinyi tu ni mahaters. Sandra Dacha si yako na Kukudenja. Na kwanza Sandra Dacha ni mrembo. Hivi kwani depend all the way. Yeye hamtaki mema, nimeona tu hamtaki mema. Wewe unataka celeb, celeb mgani? Mimi sitaki, mimi nataka demu poa. Kwani kuna celeb mwenye ni Tamari sio hata nisaidie, hapana, sitaki. Sitaki mtu mwenye ako US, ama demu mwenye ako hapa US wote ni mafia tu. Arisha Kanini, Arisha Kanini naweza chukua. Arisha Kanini ako single, naweza mchukua huyo. Huyo ni mrembo. Tumuongezee matako kidogo. Huyo anaweza kuwa ya huyo, afadhali huyo, afadhali huyo. Mwingine kuliko huyo mwenye ni mpoa, lakini sio ako na mileage nyingi. Nilisema mileage isikuwe mingi. Nyaka ako single. Nyako si ni mamangu. Hey. Mko na mambo. Hamunipendi nyinyi, nimeona. Mnanitakia tu mabaya. Peki Akinyi. Peki Akinyi ni mrembo, ni mgani hiyo Peki Akinyi? Mimi nataka msee wa US. Si mnitafutie demo wa Kenya pasi ama wa Uganda ama wa Tanzania ama Ethiopia. Na mimi nitawapea wapapazi wa US. Niko nao wengi wameachwa na mabibi zao. Rutukei, Rutukei. Rutukei hapana. Amewekewa meno alafu meno ianguke usiku. Rutukei si mlisema amewekewa meno. Nitasola mwenye anajipodoa. Never. Sasa mnataka kuniua. Mnataka kunimaliza mimi. Mimi am still a child. Msiniue na wamama wa TikTok. Mnipe mtu mdogo. Akuwe 22, 23 hapo. Nikupe Msomali. Lakini asiseme ni yule anatematema mate ovyo ovyo. Akuwe ni Msomali wa siku hizi. Asiadi si ataniua na madeni. Asiadi ataniua na madeni. Ako na madeni mingi. Hata tutamaliza pesa before tufanye anything. Tutakuwa tumelipa madeni, tumechoka. Nani tena anaitwa Faduso? Faduso ni nani? Eti Lady J, Sharini Shwari. Miss L, Miss L ni yule mwenye analialia, mwenye anasema anapenda Obinna. Mimi sitaki watu kama hao. Sitaki watu kama hao, nataka watu wenye wanajielewa. Wewe, kuna dem bedeni niliona mahali sitaki nimseme. Sasa atafikiria na mmesema mate, sitaki. Acha ninyamanze mnipee mtu. Sonya, Sonya ni nani? Mimi. Huh? Wewe ni nani? Mimi basi. Hebu angalia niangalie kwanza, nisipate unasema ni mimi hapa alafu ni kienyeji. Hapana, unakaa poa lakini nilipata hizo picha za TikTok zinadanganyanga. Mtu anakuambia hapa anakaa mtu ukimwona kwa picha anakaa Beyonce, ukimpigia simu Anakaa kote. Staki. Fadoza ni nani? Hebu niangalie. Hebu ni type hapo Fadoza nione wewe mwenye mna type type hapo.
Nisipate ni mtu mwenye unanipea mwenye amepiwa mileage huku nje vibaya sana. Sure, mko na maneno. Eti mmesema anaitwa nani? Fadoza ni mcute Fadoza. Fadoza. Ni mcute lakini ako na jina mbaya. Fadoza sasa mimi nitasema. Nyinyi ni maadui sasa. Ah, wa. We, anyway. Sitawahi ulizia tena mtafutie mtu. Mmeniweza. Mmeniweza kabisa. Surely. Hata kama mnipendi aje. Ni nini sasa? Acha nijitafutie guys. Nitajitafutia. Msijali, I got myself. Kwanza wewe Sari nimekuona vizuri sana. Hivyo ndio mnanifanya. Nenda TZ kuna warembo. Acha nikwambie mimi TZ have been there. Nyatichi. Ah! TZ kuna warembo lakini sasa shida ya warembo wa TZ wanapenda mkorogo, ni kama wa Kongo na wa Nigeria. Wanapenda mkorogo alafu mchana unaona wamevaa buibui hivi. Sasa ukitaka kujua the true colors, ungoje ifike saa 12, saa 1. Ndio sasa unawapata wametoka nje. Hapa sasa unanunua 200 200 ile ya Kisii. Usijaribu huko Tanzania. Wanauza 200 200. Enda Dar es Salaam ama hapa tu nini? Nini hapa inaitwa nini? Arusha uone. Enda tu weekend ya Arusha uone. Eti osha Fadoza. Mimi naweza muosha vibaya sana lakini mimi sitaki kuosha mtu. Nimechoka. Nimechoka kuosha watu. Ya Kisii nyoko. Kisii mzi wanauzanga 200 200. Hakuna mahali kuma inauzwa bei rahisi kama Kisii. Hakuna mtu aniambie kuna price yenye ameinunua cheap kuliko Kisii. Kisii nao ni bei ya jioni. Hata 50 bob. 50 bob unapewa vizuri sana. Hata 20 kwanza. Kifika hapo saa 9 asubuhi 20 unanunua vizuri sana. Ni venye nyie si mimi ndio nawaambia mimi nimenunua. Mimi nimenunua niwaambie mimi ni customer. Wewe hujainunua na unaniambia nadanganya. Demu wa Facebook, demu wa Facebook ni mcute ya. Demu wa Facebook ni mcute lakini sasa yeye anafaa atafutane na ma cute boys kama akina nani? Nani ndio cute boy Kenya? Tafutane na ma cute boys huko. She has a nice body but sasa hii sura yangu na yake tutasaidiana aje? Mimi niko 22. Hebu nione hiyo, siku hizi Wakikuyu wananipenda. Mtoni Njenga, unafanana na venye uko hivyo. Unafanana venye unakuwa kwa profile picture. Kama unafanana hivyo wewe ni Mari. Wewe ni Mari, unaitwa aje? Mbona msachi hapa nionyeshe venye anakaa, anaitwa Mtoni Njenga. Acha niwasearch hapa niwaonyeshe. Na sasa mtafanya hivi uongo uongo hivi mnipate niko Kenya kesho, nimepata bibi niko Kenya kesho. Mtafanya fanya mchezo hivyo. Unajua mimi niki fall in love hata nasahau kama niko na kazi nafaa kufanya, naweza toka hapa tu niamke mnipate niko Kenya kesho. Hebu tuone huyu. Sura yake inabadilika badilika guys, huyo hatuwezi muamini kama anaonekana hivi. Sura yake inabadilika badilika, but si mbaya, ni mali anakaa poa, lakini sura yake inabadilika badilika tu. Inafuata na siku na venye ameamka I think. Tena ndio huyu. Sasa hapa amebadilika amekuwa mwingine. Hapa amebadilika amekuwa mwingine ama? Mwenye tuliona ndio huyu. Angalia hapo. Mbona mnabadilika hapo, ako tofauti. Hapa ako tofauti. Hapa ako tofauti. Hapa ndio huyo. Hapa anakaa mkubwa, si ndivyo? Hapa anakaa 31. Lips iko poa though. Leo anabadilika badilika. Si kidogo kidogo hivi atabadilika akawa mwingine kabisa. Eti ni ipirizi. Eti mnono vizuri. Wewe unapenda mademu wanono Nancy? Kumbe wewe si straight. Unapendaga mademu wanono.
Hey. We. Hey, anyway, mshikane vizuri, mtafute committee, mnitafutie dem mrembo. Hey, mimi sijui kukaa bila dem mrembo. Mshikane vizuri, akwe 21, 22, 23 hapo. Akipita sana afike 24. Niko na dem inbox. Wenye unanipea mwambie yeye ni inbox. Mimi siwezi ku inbox. Hata wezi nikioa mzungu tena msikuja kusema mbona niliacha wa Kisii ama niliacha wa Kenya nikaenda kuoa mzungu. Toa tu mzungu. Kwa sababu hata Mchina. Toa Mchina by the way. Ndio mkuja kusema oh. Toa Mchina mtashangaa hapa. Toa Mchina mtashangaa huko. Mimi kama kwa wasungu wote mtu mwenye sijai kulana na yeye ni Mchina by the way. Because I think I've dated somebody from Spain. Nimedate mtu kutoka England, German. Wapi tena? Kuna country nyingine iko hapo nini? Inaitwa, iko hapo Europe, inaitwa aje? Si venye inaitwa. Hao watu wenye wanaitwanga Ivanovic, Raiko. Sijui inaitwa nani? Inaitwa Spain ama nini? Kuna nchi nyingine hapo. Nimedate mu Mexico. China sijaenda Asia. Asia ndio sijaenda. Pengine nijaribu Mfilipino kwanza. Mfilipino nilisikia ni warembo na Filipino ama Mchina. Mchina ama Mfilipino ama Kawira. Kawira mgani? Hiyo wa Mwitisi. Mwiti atapiga nduru hapa tushangae. Official Chicha nimekuona. Mwitisi atapiga nduru hapa nikichukua Kawira. Hii Kawira pia anabadilika badilika sura kama Wakire. Kawira anabadilika badilika sura kama nini? Kama chameleon. Njoo Tanzania. Mademu wa Tanzania wananipenda. Wanajua mimi ni Mtanzania, wananipenda sana. Wanajua mimi ni wao. Mtanzania wanakuanga wapole. Akwambia mume wangu umekula nini? Pole kwa kasi. Karibu nyumbani. Si mkizia nakwambia wewe ulifanya nini? Na nakupigia makelele hapa tu. Hadi nini nalala. Watanzania ni wapole. Tanzania ni wapole. Wa Ethiopia, I like the Ethiopians. I like their lips and hair. Nywele yao inakuanga nzuri sana. Wakenya nawapenda kwa sababu wako authentic. Kenyans are very authentic and genuine. Are taking everything serious. And then wa Uganda watakukocholea kwa kitanda. Wa Uganda ukinunua mattress utoangi nini? Wa Uganda ukinunua mattress utoangi nini? Utoangi ile cover ya mattress, unapaki nayo cause wenye wanajua wanajua. Those who know they know. Hiyo huwezi toa. Ukinunua mattress unapaki na ile karatasi ya mattress, hata huwezi toenda kununua ingine tena. I know mademu warembo ni wa kutoka Rwanda na Burundi. Hizo unajua wa Burundi mimi wenye napata ni wale wenye walikuwa wakimbizi, wenye walikuwa wameenda Tanzania. So wako na tabia za Kitanzania kidogo. Niwapandisha hapa mnikula kichwa. Ndio mnasema nipandishe nipandishe. Niwapandishe mnikule kichwa. Niwapandishe alafu mnikule kichwa mimi. Hey. Niwapandishe. Hawaelewi English. Lakini wanaongeanga poa. Unajua hiyo wanaitwanga aje? Nilikuanga na mwingine alikuwa anaitwa Ndashimie. Ndashimie alikuwa anaitwa Jacqueline Ndashimie sijui whatever. Jacqueline Ndashimie Edward or something like that. Hey, they are very humble but I think mi shida yangu na watu, I think I've come to realize my problem ni ile most people in this world, they are fake. So when I get to know them, it doesn't work out. Hata mimi niko na shida zangu, mimi najielewa tu. Mimi najielewanga.
I'm very jealous, so I'm very jealous. And then I can be possessive, I think, or something like that. I hold too much or something. Destiny Etiko, Destiny Etiko, Destiny Etiko ni nani? Ndio mnanipea, anaitwa Destiny Etiko. Hebu ni msearch, ako TikTok. Ako TikTok Destiny Etiko. Ni msearch nimuone. Usijali, nitaacha kukunywa pombe nikikupata wewe mrembo. Usijali na kunywa pombe. Siku hizi mnaonanga sikunywangi nilewe. Destiny Etiko. Destiny Etiko huyu ni nani? Guys. Huyu Destiny Etiko na yeye. Guys, hii nikionyeshana hizi nitapaniwa account tena. Ndio Destiny Etiko. Amevaa bikini. Ndio mnanipea. Afro Cinema. Afro Cinema huyu si tutaanza kuact. Kuna matako pandika. Matako pandika sitaki mimi. Muniache na matako pandika mimi. Muniache, si hata mchague anti mzuri mwenye anaweza wapikia home. Mkikuja kunisalimia kama team captain, ndio mwenye anaweza wafungulia mlango mkuje mkule. Eh? Unataka mtu mwenye hapa nikikuja kuwapea breakfast ananifukuza kutoka kwa nyumba, anasema unapatiana breakfast na hatujaenda vacation Dubai ama hatujaenda vacation sijui wapi. Tafuta mtu mwenye ako na roho safi. Unanipea Masire Queen. Jaribu Vera Sidika. Vera Sidika mwenye amebadilisha kila kitu. Je, Vera Sidika hata akibadilisha kila kitu mkundu bado ni ile ile, ni iko dark. Mkundu ya huwezi bleach mkundu, inapakingi hivyo hivyo. Sasa wewe ukitaka kuangalia gari manual ni kama gari yenye imetengenezewa Kenya imepigwa. Unajua Kenya wanaweza weka gari ni Mercedes, gari ni Toyota, mbele imewekwa Mercedes, nyuma imewekwa BMW, unashindwa gari ni BMW ni Toyota ni nini? Sasa ni kama huyo ndio Vera Sidika. Ukitaka kuona ilitengenezwa wapi, unaenda tu unaangalia huko kwa mkundu, bado unasema hii imepakwa rangi, si hii ni mzee imepakwa rangi. Unaachana naye. Mtu kama Vera Sidika is good for show off. Unamdate for a show off. Lakini sasa ukiwa na yeye kwa nyumba, wewe ndio unalia peke yako, wewe ndio unajua shida yenye unapitia. Lakini wakati mko na yeye nje amevaa nguo, unatesa watu. Lakini hivyo si ndio kila mtu anakuanga. Ukiwa na mtu wako, wewe ndio unajua chenye unateseka nayo kwa nyumba. Ukiwa mbele ya mtu, unajua kila mtu akiwa amevaa nguo vizuri hivi, hata matako inaonekana poa. Ukifika kwa nyumba ukitolewa hiyo matako hivi ndio unashangaa sasa peke yako uko hapo unasema oh my God. Lakini unasema as long as watu hawajui, as long as they don't know we are good. Sasa hivyo ndio hivyo. Sasa unaona kama Vera Sidika, unajua hiyo matako yenye ukiwekewa matako hiyo fake inanukanga, inanukanga kwa ni silicone inanuka. So mtu kama huyo wewe peke yako ndio unajua chenye unapitia. Sasa wewe mkiwa mbele ya watu, she's good, everybody wants to look at her, ni celeb, kila mtu anamjua. Kwanza nyinyi mnapendaga maceleb, mnaweza kufia. Ukifika kwa nyumba peke yako mna wewe you serve alone. Mimi nisiende kusema sana. Hiyo nini, hata matiti hiyo nini inakuanga ina sweat, ikisweat inakuanga na nini, cause hiyo ni silicone, unajua it's a foreign item inside the skin, ina sweat vibaya, inatoanga harufu mbaya. Unapatanga mademu wenye wameweka hiyo matiti fake, wanajipakanga roll-on huko kwa matiti chini. Wanajipaka roll-on huko kwa matiti chini. Aha. Na hao wenye wamevaa wanapaka hadi kwa matako, kwa hiyo mstari ya matako wanapaka roll-on huko na huku, Na wako na perfume kwa handbag. Ni kujispray all the time. Akifika kwa nyumba sasa, wakati anakutolea hizo mavitu, ulizia huyo Brown, huyo chama Brown mwenye amedate na sile, atakwambia. Wewe ndio unasuffer peke yako. Try Jennifer, Jennifer mgani? Wewe peke yako ndio unasuffer. We suffer many, we suffer a lot. Unatembea na mtu, sisi ndio tunajuanga where we suffer. Lakini sasa unajua lazima uji. Wanawake wanakuanga poa wakiwa wamevalia nguo, wakitoa nguo ndio unaanza kuona maajabu. Ni wachache wakitoa nguo wanakuanga wazuri. Unaweza jionea maajabu. But we still love you guys. Sisi tunawapenda hivyo hivyo. Ni plastic surgery tupu. I like dating dead meat. Mimi I will choose mwenye atafanya surgery hata kidogo. Mademu ni warembo hii dunia, utakangi kukuwa na haraka. Me, I will take my time. I'll take my time. I don't give up on love.
I'll take my time. Unajua mimi sasa hivi yenye nimezeeka zeeka hivi. Sasa niko midlife crisis. Midlife crisis sasa ndio inanichukua. Unajua sasa ndio najaribu kujipanga nini nini ni make kila kitu ikuwe sawa. Nikifika 40 nimejipanga, nimemaliza. Sasa sina stress. Nikifika 40 I will be very handsome. Usinione hivi sahi. Nikifika 40 years, I will be very handsome. I'll be very cute. Wewe nivumilie sasa na hii sura yangu mbaya. Nikifika 40 hivi, unaona hizi ndevu venye zinamea? Zitakuwa zimemea, zimechaa huko vizuri sasa. Ukigusa hivi unasikia vizuri. Unaona hapa venye zimeacha hivi, sasa zitakuwa zimeshikana vizuri. So 8 years from now, nipe tu 8 years. Midlife crisis itakuwa imeisha. Sasa ni 40, sasa nitakuwa nimejielewa. Ai, mtakuwa mnaniona hivi mnanimezea mate vibaya sana. Nichue saa hii before kwanza hiyo time nitakuwa millionaire. Nitakuwa billionaire. I will be a billionaire by 40. So if you want to be my friend, be my friend now. Get to know me now. Because later will be Niko 32 ni uongo. Nionyesha ID ndio mkubali. Mimi I'm very 32. I'm very 32. Kwanza hata hiyo 32 thing nimejiongezea. Yeah, I'm very 32. Nionyeshe. Nionyeshe when I was born. When was I born? Angalia hapa, when was I born? When was I born? Angalia hapo. Mnaona? Kama niweke hivi ndio muone. Na sijui watu wanaonanga hivi. Unaona? Yeah. April 1993. Si mmeona eh? Cha tuoni. Mumeona. Zaliwa April, niko 32, mimi siko 33. Niko 32. Hata siamini niko 32. Nilifika aje 32 na nilikuja Kenya, nilikuja huku nikiwa 19 years. Sasa nimefika aje 32 surely? I've not done anything with my life for the last 13 years. I think like I've been staying stagnant. Kuzeeka ndio nimezeeka tu. 94, mimi ni wa 94. We, Nanzi, wewe ni wa 94 na hujaolewa bado. You are very late, oh. You are very late. Dem ukifika, dem mwenye ako 24 huyo ni 32 kwa mwanaume. Ukiwa 24 years kama dem, wewe ni 34 kwa mwanaume. 24 ni 34 kwa mwanaume. Najua sisi wanaume tukifikanga 40 years tunarudi kukuwa watoto. Sasa we look handsome, we are now mature, shoulders zimebroaden vizuri, ndevu zimemea vizuri, tuko na pesa, tumejipanga. Sasa ndio tunataka kuchafua. Have one kid, marriage is toxic. Marriage is toxic. People make it toxic. Marriage is the best thing that can ever happen to you. Marriage is the best thing that can ever happen to a woman. Marriage is good for women, not for men. Ndoa ni poa. Look at anybody you know that has made it in life. Akona bibi, hata kama walidivorce bado alienda akaoa mwingine. Angalia tu anybody that you know mwenye ako successful, that you consider to be successful. Akona bibi ama akona bwana. Sasa nyinyi wenye mnasema eti marriage ni ya mafara, You are being misled by individuals who don't understand themselves. Marriage is good. It's very good. Sasa without marriage hata wewe ungekuwa, without watu kupendana hata wewe ungekuwa kwa hii dunia. So, and it's the intent of God. Sasa nobody can change the will of God. See, God wanted us to stay, to get married and have kids. We have to do the will of God. Huwezi change the will of God kwa sababu sasa eti nyinyi ni machensi ama ni ma-alpha babies. Sasa nyinyi hamtaoana na kuolewa, mtaoana na mtaolewa tu. Maybe the 25% of the ones who don't want to be married, hao wataishi tu. But the time will tell. Unajua sasa it's so easy for you to say, oh, I don't want marriage, I don't want to be married. When you are 20, it's easy to say that. When you are 30 years, it's easy to say that. When you are 40 years, it's easy to say that. Ukifika 50 years, ujipate wewe peke yako ndani ya nyumba, Hauna watoto, hauna bibi, you have nobody who cares about you. Or your brothers have died, your sisters have died, ni wewe peke yako kwa nyumba. That's when you start worrying, what did I do with my life? Hauna mtu wako. Because human beings, we can't stay alone. You need a partner. You need a partner. Otherwise, if you stay alone, you will die with the depression. Sasa sahi it's easy to say that because uko na marafiki, you still hurt, unaenda kwa clubs, unakunywa. Ukifika 40, 50 years hapo, uko peke yako kwa nyumba, ni unashangaa. Unaona wenye mlisoma na wao wako na familia na watoto wanamkimbia. Unajua hata ukiwa na stress, ukiwa na watoto, mtoto wako anakukimbilia anasema mami, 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 you feel good. You feel good, stress inaisha. You have something to live for. Unajua watoto wanaweza kupea maisha. Watu wengine sasa kama wangekuwa na watoto wangekuwa wamejiua. But because wako na watoto, they have something to live for. They're like, nikijiua nitaachia watoto wangu nani? So that's something that keeps them up. Mtu anasema, I have to do better for my kid. Inampea nguvu. Sasa wewe unajidanganya hapo, I don't want kids, I don't want whatever. Sasa unajidanganya kwa sababu you are young, you have everything. We hata kuna hata wenye hawajaolewa akina nini, they have partners, long time partners. Nobody can survive alone. I don't care who you are. You can survive. Right now, for me, I am alone. Like, I can survive alone. I don't have friends. I stay in this house. I go work, but I have a community. I have people that I work with who keeps me going, who challenges me. My phone is always ringing. Then I come here on TikTok. We are having a good time. Lakini I cannot survive like that in 50 years. Nikiwa 50 years, hapa sasa ndio unaanza kuangalia hivyo. Unaangalia Geoffrey ako na familia, Choni ako na familia, na Faith ako na familia. Wewe una mtu. Wewe ni yule ulikuwa unasema, oh, yeah, I don't need a man in my life. I don't need a man in my life. Uko 50 unataka kujiua. Hey, wewe. Hey, regrets, regrets. Hey, majuto huja baadaye. Hey, usiwahi jidanganya hivyo. You need to have, kama hutaki kuolewa ama kuona ni sawa, but have somebody on your side a long time. Mtu mwenye mnapitia shida na yeye, mjuane vizuri, mwenye mtakufa na yeye, you say like, this is my partner. Nobody wants to be alone. You need somebody in your life. And your parents are not going to be there for you forever. Your friends are not going to be there for you forever. Your friends are, you are going to get old. Your TikTok friends are not going to be there. Unaona sasa hizi tuko hapa TikTok. Sisi 10 years from now TikTok itakuwa imeisha. Unaona venye watu wenye walikuwa wanajulikana Facebook, TikTok in 10 years from now itakuwa imeisha. It doesn't make sense. Nobody will be here on TikTok. Ikisurvive sana in 10 years from now. Tutaenda wapi? Hey, utasikia tu ni kama tu, unaona venye ni kama mtu alikuwa na active vitimbi kitambo. Unajua venye vitimbi ilikuwa kubwa, Mama Kayai akina Ochwang, Mogaka. Sasa ukikutana na Mogaka njiani hata unaweza pita useme, ah, cause you mchui, you never watched them, you never saw them. Nobody knows them. Unaweza pita hapo na Mogaka ama Mwara, pengine Mwara unaweza mjua kwa ni mfupi. Baada ya kukua scene. Hey, nobody's going to remember you 10 years from now. Yako TikTok atakuja kugundua eti kulikuwa na Captain Sammir. Wa wapi? To be you and your itakuwa ni wewe na mtu wako. So huyo mtu wako wenye unapea kiburi sahihi, you don't want to listen to them, you don't want to do anything with them. Huyo ndio mtakuwa, that will be the only person that will be on your side. Kwanza watu wenye mnataka kuishi maisha marefu, mimi I don't want to live for a long time. Mimi nataka nikufe nikiwa hapo 50. Niko sawa nikiwa 50. Wenye mnataka kuishi hadi 100 years. Sasa nyinyi sasa unafaa utafute mtu wako. Mtinda, how are you? Ferry, good morning. Hey, Ferry, usisikie vibaya, nimekunywa pombe. Nilishindwa kulala, nimekunywa kidogo. That's my advice for you. Msisikize hapa, hata mimi ukisikia nikisema I don't want to marry, chua tuna kudanganya. You need to get somebody. Get somebody that sasa shida yenu siku hizi ni pesa. Mimi nataka tu pesa, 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 pesa. You don't want to give somebody a chance. You don't want to give somebody a chance kwa hana do kama Sammir ama hana do kama mtu mwenye unajua. Unaona Bahati na Diana wanawadanganya hapo, wanapiga vipindile, unataka kuishi kama Bahati.
Kuishi kama Bahati na nani? Bahati na nani? Bibi yake anaitwa nani? Na mama ya Bahati, hiyo bibi yake. Nataka kuishi sasa, utake kupea mtu mwingine chance. You want to live a fast life. Uitwe form. Unaitwa form uende udinyi uachwe. Mtu anakudinya anakuacha, imagine. For one night. Kudinya tu anakuacha. Ameendanga. Sasa unasema that's hiyo ndio maisha. Hiyo ni kujidanganya. Hiyo ni kujidanganya. Mama Bahati. Yaani kujidanganya, mimi siwezi wadanganya na. Mimi siwezi wadanganya. We all know. Kwanza si unajua binadamu sisi tumepewa nguvu ya kujua at the end of the day everything that we are doing. Hata mimi hapa venye niko hapa nakunywa, sijui naingia live, sijui nasaidia nini, sijui nafanya nini, sijui natusiana. At the end of the day all these things will come to an end. All this will be vanity. There is one day we will look behind and all these things will never matter. Like nobody will care that oh, sijui kulikuwanga na Captain Sammir ama nini. All these things will come to pass. We know that because it's written in the Bible that everything will pass. Sasa sisi we are living in a borrowed time. So all we can do is just make the best out of it. We make the best out of it because all this is fun. It will come to pass. Nothing lasts forever. Hapa tunaweza jipiga kifua niseme niko na do nini nini, oi, wewe. Kwanza watu wenye wako na pesa hata wasemangi by the way. Because ukipata pesa mingi kwanza inakubadilisha peke yako. Huwezi hata sema. Na watu wenye wako na pesa kwanza hawasaidiangi mtu. Umeichwa hivyo? Watu wenye wako na pesa hawasaidiangi mtu. In fact, if you want to get rich, usisaidie mtu, utapata tu utakuwa tajiri wa kuogopewa. Wale watu wenye wanasaidia, you will never get rich. Me, I know people that are very rich, and the only reason why they are rich is because they don't help anybody. Pesa zao ni hata hawawezi jinunulia hata kiatu. They love money more than anything. They will be very rich. Sisi wenye hapa tunakuja kununua unga nini? Uf, kukaa rich ile yenye nasema rich, ni ngumu. Hiyo nao naweza kuambia ni ngumu. But what you need to do is enjoy this time. Enjoy every moment. Every moment you wake up in the morning and you are healthy, you are alive. That's what matters. That's the most important thing. That's the most important thing. Say if I give you money, say I can give you 10,000. Niseme I'm giving you 10,000 million. I'm giving you 100 million US dollars. Nikuambie leo, Judy, take this 100,000 or 100 million, but kesho utaamka. Utachukua hizo do? Hautachukua. Utasema, nikikwambia tu kesho utaamka, utakufa kesho, utakata hizo do. So it means waking up tomorrow is more important than 100 million, because there is no amount of money naweza kupea sahi as long as usiamke kesho. So if waking up tomorrow is more important than 100 million, then you should be happy every single day. There is a lot of things to be happy about. The fact that you woke up is something to be happy. The fact that you are healthy, hakuna mtu wa kwenu amekufa, wewe si mgonjwa. That's a lot of reason for us to be happy. Lakini sasa we focus on other things. Sasa ukifungua TikTok unaona mtu anasema, oh, hey, you have no life, niko Dubai. Ama mwingine anaweka, unaanza kufeel vibaya juu ya maisha yako. Unaanza kusema, oh, mimi sasa Mungu sitaienda Dubai, mimi sina iPhone. iPhone ni nini? Mtu ako na iPhone na ako depressed. Wenye tuko na iPhone hata tusaidie, hata we don't do anything with them. Ni kukua tu, ni peer pressure. Kwanza wengine, kwanza mimi sipendangi iPhone, nanunuanga juu ya peer pressure. Ile tu kujidanganya, kufurahisha mtu, unanunua tu kitu yenye hata utumiangi. Hata hizi simu kubwa kubwa tunanunua, we don't even use 10% of it. Tunatumia tu kupiga picha na kuingia live. But that phone is meant to do more. But hatutumiangi. Kuna watu wenye anaweza pia hiyo simu ana he will do wonders, anaweza produce hata movie akitumia hiyo simu. Sasa wengine hapa tunanunuanga tu for peer pressure. So unapeana kinembe yako hapo igongwe kila weekend ndio ununue iPhone. Na ukipata hiyo iPhone hata you found out you are not even happy with it. But you have given your life out ndio ununuliwe iPhone. It's not worth it. Hizi vitu zingine siwakupeange pressure. Just walk your race or run your race. Ni ukweli, mimi nakwambia ukweli. Hii mambo yote at the end of the day we will look back, nothing will make sense. Sahii It's all good and everything, but when we look back, nothing will make sense. The only thing all we will have is regrets. Unaonanga watu wasee venye wanakuanga na makasiriko all the time. Unajua mbona wako na makasiriko? Because they are full of regrets. Kama hutaki kuwa na makasiriko, try to do things that you will be able to take ukiwa umekasirika. Hey, kuna makasiriko huko nje. Ni kama sahii, kama wewe ulikuwa unaambiwa enda shule soma kwa bidii, ulikuwa unakataa. Sasa ukiona mwenye alikuwa anasoma vizuri ako hey, unasikia vibaya. Sasa imagine sasa ukiwa mzee. Unajua when you are old, hauna option, there is nothing you can do about it. You are old, weak, you are umetumika, umeisha. There is nothing you can do to reverse it. Say at least you can change your life because you are still young. There's a lot of things you can do. Hata kama hukufanya vizuri shule, there's things you can do to impact your life. But when you are old, there's nothing you can do. You are just dying. That's all. Ndio maana watu wase, mimi mtu mzee nikiona ako na makasiriko namuelewa tu, because najua huyu unaonanga venye Kapunya anakuanga na makasiriko na JP Kiparangoto wanakuanga na makasiriko because they are furious. They know they are already old and they failed in their lives. Sasa they have nothing to show. Sasa kazi yao tu ni there is nothing good yenye inaweza fanyika, wako tu na makasiriko. Hata ukifanya kitu poa lazima waongee vibaya. Ufae nguo gani haiwezi wafurahisha. Ufanye harusi gani haiwezi wafurahisha. Because sasa they don't love their lives. Ukiwaangalia vizuri kidogo tu, angalie tu bila wivu bila nini, utaona tu kasoro zao zote. You will feel like, why is somebody like here? Inakuanga hivyo, ni hivyo sasa. Nakwambia don't waste your time na wewe ukuje kusikia vibaya hivyo. Na pia Biblia inasema hivi, as a young person, do everything. Do everything when you are young, because you can do it now. Enjoy your life to the fullest. The only thing you need to remember, judgment iko baadaye. So when you do enjoy your life, jua kuna judgment. So usijienjoy sana, ufuke mipaka yenye haifai kufukwa. But enjoy your life because you only live once. Hakuna take two. Hakuna eti sasa, oh, Celeste amefika 25 years, sasa ndiye amejua kuwa fun, ndiye anataka kuanza kuwa fun because amepigwa heartbreak. Enjoy your life. Mtu asikwambie kitu. Mtu asikutishie ama kukuambia sijui nini. Enjoy your life. If you are young and you have energy, if you like dancing, dance like nobody's watching. If you like singing, sing like nobody's watching. Hata kama unapenda ngono, piga ngono kama nobody's watching. Because hii vitu ukianza kukua mkubwa kwa ndogo juu, nguvu zinaisha. Mwanamke akifika 40 ana change, ako menopause, ameanza kukauka. Wengine ndio wanapenda sex zaidi. Sasa wewe jua mwili yako itabadilika aje. Wanaume ukifika 40 unajua marisasi imeanza kuisha. Unaanza kukuwa na erectile dysfunction. Because these things are temporary, they are not meant to stay forever. So enjoy your life where you can. Na wewe mtu mwenye peke yake anaweza kujudge ni Mungu mbinguni. The Lord above peke yake ndiye anaweza kujudge aseme, this because there's nobody else. And take your counsel from your mom and dad. Hivyo they need to counsel you. Mambo wengine hapa hakuna mtu mwenye ako na manual ya maisha. The only manual yenye tuko nayo ya maisha ni kwa Biblia. Na Biblia imesema young people, enjoy your life to the fullest. The only thing you need to remember, kuna judgment later. Mnafanya gender reveal. Tumesema hiyo mambo muende muulizie mama mtoto, alafu we don't need to talk about that all the time. Imeisha fashion. Iwezi kuwa eti sasa Captain yeye kazi yangu mimi ni kuongea juu ya my ex wangu kila siku nikiingia live niongee juu ya my ex, hata kama they are that important surely. Mtu unaweza amka kila siku you are talking about my ex wako. Nikiamka leo nafikiria Ana, nafikiria Sabrina, nafikiria huyo mkisi mwingine sijui alikuwa anaitwa nani. Nafikiria mtu unaweza ishi hivyo. We can talk about other things. Kila siku tu my ex, my ex, hata nyinyi si mnachoka. Surely.
Ongeange vitu zingine pia. Si lazima ikuwe ni my ex, my ex all the time. Shopping ya mtoto tena. Guys, lakini nyinyi mnanioneanga. Mnanioneanga na mnapenda kunichokosa for things that hata nyinyi mnajuanga. Si nilikuwa hapa juzi nikilia juu, nikilia nikisema nini? Yule mtoto mkasema, mkakuja peke yenu mkasema mama mtoto amesema mimi sina mtoto mahali. Tena anafaa kufanya shopping gani? Si hii vitu wachana nazo guys. Msiniwekange kwa mashida zenye mimi si yuko. Mniachange guys. Mniache tu ile heshima tu. Tuheshimiane tu hivyo. Mnitafutie bibi. Mnitafutie bibi, hiyo nao siwezi waacha. Mnitafutie bibi. Mwambie I'm a very nice guy. I know how to clean up really good. Hata nyumba yangu mi naosha. Sasa hii sijaosha vizuri, naweza nichocha nikawapea house tour. Sasa hii nyumba ikai poa. Nikawapea house tour. But I'm very good for a man, I'm really, really good. Kitanda sitandikangi. Siwezi wadanganya nayo. Kitanda sitandikangi, natandikanga wakati najua kuna mgeni anakuja. Sitandikangi kitanda nikitoka asubuhi. But kitchen iko safi, vyombo imeoshwa. Sipikangi on Saturday, Sunday and Monday. Sipikangi, nafanyanga DoorDash, so nimekula chakula yenye nimeorder, but nyumba iko sawa. Siko mbaya, mi sipendangi uchafu nayo. I'm very clean. I take a shower twice a day. Makucha nakatanga venye naweza, so iko mbaya, hata ya miguu nakatanga. Alafu I like to smell good. I keep clean. Nini tena mnataka eti tuone? Yeah, me I'm a very clean guy. Nyumba yangu si mbaya, ningewapea house tour lakini sitaki mwanze ku ningewapea my house is very clean. It's very clean. Ni venye sahii nimeacha acha vitu huko, but it's not like tapered, ni venye tu there's things that needs to be tightened and put away. Alafu nimekula nimeacha nini huko juu. I try, as a man I try. I need a woman in my life though. Nimleta hapa US na mimi nikuja kulia kama Joviria alileta Prince huko Marekani, alafu sasa Prince anadinya akina Mite One, Mite One wamemchukulia bwana. Sasa Joviria anapiga nduru usiku mchana. Me I will never do that. Nikileta mtu US hiyo nimemsaidia tu. Nimemsaidia tu akuje US asaidie familia yake. Lakini sitakuwa nimeleta mtu eti kwa sababu nampenda. Hiyo nao siwezi wadanganya. Eti nioe mtu mwenye anapenda kabisa hivi alafu nimlete huku. Ah, hiyo nao ni ujinga cause si ati ni nini, it has been proven over and over again. If you want to know the outcome of whatever you are doing, look, learn from other people. You learn from other people. It has been proven that it doesn't work when you go back home, whether it's in Nigeria, Ghana, Tanzania, Kenya, that you marry somebody, you bring them to the US, watakuacha tu. Akuwe ni mwanaume, akuwe ni mwanamke, it ends the same way. So mimi, if it will be a time maybe niseme, acha nisaidie mtu, nitaoana tu na mtu, lakini haitakuwa eti nimeoa sasa ni bibi yangu, itakuwa tu ni mtu tu nimesaidia. Nimesaidia tu akuje huku tu na yeye asaidie familia yake. Itakuwa tu ni ile tu, huyu amekuja tupigane mechi mbili tatu aende. Kwanza hapa wa US ni wa US kwanza wanakuanga waelevu. Anakuja hapa akwambia akusalie mtoto sasa ndiye akuweke child support, akudivorce. Sasa utakuwa unamlipa child support, unamlipa alimony. Unajua alimony unalipa akidinywa na mwanaume mwingine alafu it's forever until akufe. Na child support ni 18 years. Sasa hapo utaitoka America urudi Kenya kweli? Sasa hii nilete mtu kutoka Kenya alafu niweke child support, alafu nimlipe alimony. Nitaitoka hii America. Niliona wa Nigeria wanafanya aje? Wa Nigeria wanaleta madem. Wacha nikwambie venye wa Nigeria walikuwa wanafanya. Wa Nigeria wanaleta madem kutoka. Unajua Nigeria, Nigerians, whether you like it or not, they are the smartest Africans that we have. Mnasemanga wa Kenya ni waelevu, but when it comes to learned motherfuckers, Nigerians, they are learned. Like Nigerians, ukipata Nigerian, even in America, they are the most learned people. Nigerians, kwanza ukipata Nigeria kwa America unapata wako na 2 degrees each. 2 degrees, bachelor degrees, wamesoma. So what they do, they used to go back home, Wanaleta mademu wa kwao, wanakuja wanaweka nursing because nursing has a lot of money. Wanawatoa huko, wanawaleta huku, wanaweka, wanafanya nursing. Alafu sasa hao mademu wakakuja wakakuwa waelefu. Unajua sasa shida inakuanga ni hivi, si hata huyo demu eti anakuja na kugeuka. Demu anakuja akifika huko, ukimtuma tu salon na Mnigeria mwingine anamwambia, "Hey, you are staying in the house, yeah, with a man. Do you know you could be doing this and this, this?" Bibi yake akirudi nyumbani ameenda tu salon amebadilika. Sasa wakakuja, demu anafika huku akimaliza tu college hivi, akimaliza nursing anatoka bwana. So wa Nigeria wakaanza, there is a time wa Nigeria they used to kill each other here. Every week unasikia Mnigeria ameoa mtu. Kwanza the worst yenye nilisikianga, kuna mwenye sasa yeye alikuja akapata bwanake amenunua nyumba, wako na watoto watatu. Yeye venye alimaliza nursing hivi akaanza ni venye huyo Nyatichi huyo Mkisii venye alifanya bwanake, venye alimaliza nursing hivi akaanza kulipa doa, ametoa bwanake nje, alafu amekuja kuwadanganya eti aliachwa. So hivyo na yeye ndiye alifanya, akatoa kwanza alimuitia askari, Akamtoa kwa nyumba yenye yeye ndiye alinunua, bwana ndiye alinunua. Akinunua hata huyo bibi yake hakuwa, akasema anampiga, so akasema ametolewa, akapewa restriction. Hiyo ni domestic violence, unatolewa kwa nyumba. Akaenda kuishi kwa motel. Akakataa asione watoto. Hataki aone watoto. Unajua jamaa alifanya nini? Alienda akanunua bunduki akakuja kwa nyumba akampiga risasi moja ya mguu, akapigia askari akawaambia, akamwambia, "See, you keep calling them, let them come and help you now." Alimuua vibaya sana. Alimpiga risasi ya moyo na yeye akajipiga risasi, wote wakakufa, watoto wakaenda children's home. Sasa sad story. That's a very sad story. Mimi ndio naona nasemanga siwezi leta mtu huku because it will end like that. Yeah, because nobody will ever take that. You will never heal from that. Alafu sasa wacha nikwambie Wakenya even they are worse. Wakenya kwanza, kuna Mkenya mwingine hapa mnamjua kwanza. Aliletwa huku. Yes, sasa ako hapa anauza kuma. Kwanza sasa hataki kufanya kazi. She's very lazy, she can't even do kazi yake sasa ni kuuzia. Unajua wanaume wengi wenye wako huku US wako na nini nyege sana. Hawapatangi kuma cause they have no courage to approach mzungu ama Black America wape kuma. Na watu wa kutoka kwao Kenya hawataki. So ukileta bibi yako hapa ndio wanataka sasa. They will give them even 100, 500,000, 500 US dollars or 1000 US dollars kumudinya. Sasa bibi yako atakuwa anauzia 1000 1000, hiyo ndio kazi anafanya. Na wewe ndio umemleta. Unagongewa kwanza hadi na marafiki zako. Na uko hapo. Na hapo bado unamlipa child support na unamlipa alimony. Hey, hapo hata wewe unaweza piga mtu risasi. Mimi hapo nilichua hiyo kitambo. Ningekuwa nimeleta watu huko. Ningekuwa nimeoa, nimeleta mtu huko. Huku unagongewa. Unagongewa na si mayai. Cause people, mtu anakuja hapo unajua it's just bad influence. Hiyo iko kila mahali. Hata umuficha aje, siku moja atakutana na mtu mwenye atamharibu. Na women are easily convinced that there is another life than the one that you are giving them. But the moment they walk out of your life, they realize life is not that easy out there. So it's very hard for things. Mimi nimeona hata watu wanakuja wametoka Kenya, wameona wako na watoto hadi wengine watano saba. They don't last here. So the best thing you can do is fair, but don't get me wrong, kuna ndoa zenye zina last, but 90% they don't work out. The 10%, those are different human beings. Mimi hawa watu nawaheshimu. Ukiona mtu alitoka Kenya na bibi yake na amerudi na bibi yake Kenya, hao waheshimu, they are not to be, hao si watu wa kawaida. Those are different human beings. Hey. Ukiona mtu kama huyo unampea tu salute, unasema wewe you are from another world. Because those are not easy to find. But hiyo imesimama kwa sababu ya mwanamke. Because most of the time watu wenye wana give up kwa ndoa si wanaume, ni wanawake. Wanawake ndio wana give up. They are the ones who give up because they think there is something else better out there. Wanawake, wanaume they might, unajua mwanaume anaweza misbehave. Mwanaume hata anaweza toka aende acheat huko nje, but bado anakupenda wewe. Because sisi we don't get attached. It's just a fuck. Like you go and ukafuck, ukaachana, but you know there is your wife home, unarudi. Lakini mwanamke akienda hivi akucheat tu hivi, Amekuwa na attachment issues. Sasa immediately anaanza kukuongelesha vibaya kwa nyumba, utajua tu hapo umegongewa. Yeah, wanawake, you get easily attached. Mwanaume anaweza enda agonge hapo akijua tu ni bibi yake ako kwa nyumba, hataki mambo na hiyo mwanamke. Amegonga once, ametosheka, ameenda. Mwanamke akikucheat once, aenda agongwe. Unaanza tu kuona venye anakuongelesha ina change immediately. Ameanza kubehave sijui aje. Nothing will ever work out. Inakuanga hivyo. So 90% of the time ukiona ndoa imeharibika, si mwanaume ndiye aligive up kwa ndoa, ni mwanamke ndiye aligive up. Mwanamke ndiye aligive up kwa ndoa kwa sababu they found another person or they used the excuse that mwanaume alicheat, they walked out. Ndio maana hata Biblia inasema mwanamke ndiye anaweza jenga ama abomoe nyumba yake. Mwanamke ndiye anaweza jenga ama abomoe nyumba yake. Si mwanaume. Wanawake, wanaume, we are so basic. Wanaume hata tunanga akili kwa mambo na ndoa. We are so basic. All we want to do is just, yeah. Hatunanga mambo mingi. Hatunanga mambo mingi. Umeona? Nimeona nini? Nimeona nini? Inakuanga hivyo guys. Hiyo ni ukweli na siwezi wadanganya. Titi ukiwa sober unaongea. Ulikuwa jail gani Iowa? Me, I've never been in jail in Iowa, but it's okay. You can keep typing whatever you want to type because you sound stupid anyway. Hivyo ndio inaendanga kwa mapenzi. Mimi kwetu mahali natoka naitwanga Dr. Love. If you have a marriage issue, you can come to me. I will advise you, I will counsel you. Ndio niliendea shule, nilisomea hapo nikiwa kwa tumbo ya mamangu. Imagine Samini akikuadvise juu ya mapenzi. Hey, hiyo ndoa yako itaiharibika. Hiyo ndoa yako haiwezi haribika. Unajua watu wenye wako kwa mapenzi ndio they have the best advice. The people, wacha nikwambie, the people are not in a relationship, they have the best advice. They have the, mimi there is no problem that you can bring to me to your relationship yenye siwezi kwa advice na ikusaidie. Like, I can solve any problem. I can advise you anything. Hata I will talk to your husband na mtarudiana na mkuwe sawa. That's a talent nilizaliwa nayo. I was born with that. Yeah. Hey, mimi kwa kina ndoa, kuunganisha hivi watu kwa ndoa. Hey, I started, nilianza hiyo nikiwa 4 years. Kwa village nilikuwa na counsel watu. Kwa village yetu hakuna watu wenye wanaachananga nikiwa ndoa na siunganisha. Naunganisha ndoa. Hey, wewe usinione mtu mna yeye. Mnaonanga hapa nikiwa nimelewa na wapeanga show nikipiga makelele, mnafikiria hivyo ndio kila mtu wako. Hey. Nafikiria kama ningekuwa hivyo, if I was like that, do you think even I will have the job that I have? Ningekuwa nafanya kazi yenye nafanya sahi kama mimi ni mwendawazimu. Yeah, mimi ni vile sometimes tunakunywa pombe, tutakuja huku, we do things and then people think that what they see is who we are. No, it's not like that. Mimi, my listening capacity, the way I think and do things and the things that I've achieved in my life, there's a lot of people who could never achieve it. Hata kuna watu wenye wako na PhDs who speak good English than me, but they will never achieve whatever I've achieved in life. Because my IQ is, si watu wenye tulisoma na wao Kenya wakuja hapa waseme. Mimi I was naturally smart. Wenye tulisoma na wao wanaweza kuambia eti pombe ni mbaya. Hapana, pombe si mbaya, ni venye unaichukua. Pombe si mbaya, si hata sasa nakunywa. Pombe si mbaya, ni venye unaichukua. But let me tell you this. Sometimes when you do those things that I do, you get freedom. Let me tell you how you get freedom. Unajua mimi sahi I have nothing to lose. If there is something that I had to lose, I've already lost it. So I have no fear. I can speak freely about anything. Alafu sina ile, najua most people, you don't achieve your dreams because you are like, oh, watu wa TikTok wataniona aje, sijui nani ataniona aje. Mko na ile wivu, like you want to look good for people. You want to create a picture. Watu wakuone wewe ni mzuri, You can do this. Hiyo sasa, hiyo, that's what kills people. You want to be good with the people. Unataka, you want people to know that you are a nice person. Don't be a nice person. Oh. Don't be a nice, be kind and be nice, be kind and be understanding, but don't be nice. Sasa wewe ukitaka kuanza hapo, oh, unajifanya sasa ni kuchapa, niwape advice, niwaambie mimi ni mtu mzuri, mimi sifanyangi. Mimi I want you to know, mimi naweza kuwa mwenda wazimu. Nikikasirika naweza kuwa mwenda wazimu. Nikikasirika mimi nakasirikanga hivi. Poof! Naweza kuwa mtu mwingine mbaya sana, utashangaa ni yule Samiri mwenye ulikuwa unaona hapa. Mimi naweza kuwa na I've been like that. But then wacha nikwambie, the people who know me, watu wa kwetu wanaweza type hapo chini. Mimi have been very, mimi hata ni yule mtu mwenye I will tell you what I think when I think immediately, hivyo hivyo sikuweki. I've been like that, but I'm also very shy. And na mimi I'm not even outgoing. But when you see me hapa kwa TikTok, you may think I'm very outgoing, I'm well spoken, I'm whatever. Me, I'm an introvert. I don't even like people as much. Yeah, arrogant. You need to be arrogant in life. You have to be. If you want to make it in life, you have to be. And then you have to believe in yourself. You have to know where you are who you think you are. Nobody matters. Nobody, you don't have to care about what people think about you. Unaona mimi sasa hivi, I might be shy, but when nikiingia kwa stage, when I have to present or show up for my team or for the people that I work for, I'm the best. Mimi nikiingianga kwa nyumba, I don't care kama kuna mtu mwenye ako hapa kuna degree ama kuna 30 years of experience ama 60 years. In fact, I'm the youngest DM in the company that I work for. I'm the probably, kama kuna pengine sahii kuna mtu mwenye amekuja youngest, but as far as I knew last year I was the youngest, and I've been the youngest for the last 8 years. The most people I work with in the same position, they have maybe 30, 15, 20 years of experience. But when I walk into that room, I don't even think about the experience or whatever. I walk in to represent the people that I'm here. And I don't siingiangi hapo nikisema eti oh, venye unampeanga hapo eti oh, sijui niko na accent, sijui whatever. I'm proud of the accent. Nikiingianga hapo kwa stage, you won't think I'm the same person. Nikiingianga hapo, I'm like, wow, I'm here to represent. I'm here. The most important thing, you just have to slow down. You know, sometimes when you talk so fast, people cannot understand you. So you slow down. When you slow down, you command attention. People will listen to you more. So if you see me on stage representing, I have to consciously remind myself that I have to slow down and then speak with power and energy. But as long as you know what you are talking about, hauogopi, you know what you're talking about. You speak with power. And the fact that wewe fikiria hivi, if you are not important, if you are not smart, if you could have not gotten that chance. So why would you fear about speaking in front of white people? Na wewe ndio umepewa hiyo chance. If you were no better, somebody else could have been given that chance. Mimi nikiingianga hapo kwa hiyo stage, hi we kwanza hapo umepakwa hadi makeup, unaogopa nini? Ai, me I always kill it all. I kill it. I kill it 100%. Siogopangi, siogopangi. Accent yangu pekee wasungu wanaipenda sana. Mimi sasa yao ukionanga hapa Wakenya ndio wanakuchocha, wanakuambia sijui unaongea kama Mkisii, sijui nilikuwa nafaa niongee kama mzungu. Mimi ni Mkisii. I love it. I love it. My people, every single week I hosted two conference calls. Two conference calls, and I'm speaking to people that are not even seeing me, because most of my store managers, they dial in. They don't have like teams where they can see me. So I have to present. So mimi siingiangi hapo nikianza kujifikiria eti oh, sijui niko na accent, sijui niko na nini. I go there with, I talk to my team with confidence and I deliver the message and I make sure they understand it. Yeah? And if they don't understand it, if anybody else, I can even send a follow-up email to just make sure that they understood what I was trying to share.
And I don't even apologize. Like, I just make sure, like, hey, I always say like, hey, if either you do not understand anything I said, you can always follow up with me one on one. We'll have the conversation. I'll share whatever you did not understand. Yeah, you have to have that kind of confidence in life. Usikuwe mtu mwenye, if I had made a mistake and stayed with my brothers from Kenya, sasa ningekuwa napanguza matako, I swear to God. Ama yani kama ningekuwa nimejaribu pengine hata mimi singefanya kwa hospitali. I know that for sure. Because your Kenyan brothers will limit you because they fear, they don't want to take chance with the love. That's why, huwezi promotiwa. Si wasungu wanapromote watu wa kwao peke yao. I was told that wakati nilikuja huku, but since then I've been promoted probably like 15 times. Samira Iseli Pachama. So yeah, no, never, never limit yourself and associate with yourself with people who believe in you. Watu wenye wanakuonanga, unaona yule mtu wenye anakufurahia akikuona, akiona hivi anasema hai, anajua wewe you got this. Mtu wenye anakupea, yani hata wakati wanajua you don't have it, they give you morale. Surround yourself with that kind of people. Si wale wenye wanaanza kukuambia, oh, hapa utaweza, hapa you are fighting to. Wewe afadhali mimi I want to regret that. If I want to have any regrets, at least I tried, then I failed. Let me have regrets that I tried but I failed. But you see, I never even tried. Uh-uh. Stuck hizo. I don't want that. I don't want that. Kwana watu, unajua marafiki wako wengi. Let me tell you something that you can prove today. Most of your friends, they are not even happy for you. They are only your friends because you are suffering together. They are only your friends because you are suffering together. The moment they start seeing you winning, ndio shida inaanza. Eh? Ndio shida inaanza. Sahii wewe uko single hapo. Ukipata boyfriend mzuri, ama rafiki zako watakukasirikia. Wao ndio watakuja kutafutia huyo boyfriend wako, waanze kumtafuta, waanze kumwambia eti huyu anakuanga malaya, sio alikuwa na date nani. Kwa sasa wameona you are not going to be single with them, you are not going to continue suffering with them. Eh? Watu wenye unafikiri ni marafiki zako hapo, pata kazi mzuri. Wao ndio watakuharibia hiyo kazi. They will be the first people when they are feeling bad about you. Okay. They are okay. Most people are okay wakati unakuja unawaomba usaidizi. Nimefungiwa nyumba, nisaidie akina 2K njeri nilipe alafu nitakurudishia. They are very happy because you are the one who is helping them. They are the ones who are helping you. Watakufurahia, watakuencourage uendelee na kukunywa pombe na ufanye mambo mbaya because they want you to stay there. The moment utabarikiwa hivi ndio you know your friends. Watakukasirikia, wao ndio wako na wivu, wao ndio kwanza wanakuombeanga kila siku uanguke. Ni venye huwezi jua eti marafiki. Wewe jidanganye eti uko na marafiki. Mimi nimeona watu wanakuja, oh, this is my best friend from school. Tumetoka naye mbali. Wapi? Hey. The only friends you have is your mom and dad though. Your mama, hata sometimes some of us, we don't even have, some of other people, they don't even have mom and dads because even their own moms, they want them to fail. Their own dads, they want them to fail. Hey, be your best friend. Kama umepata mtoto, pengine wewe mtoto wako akuwe your best friend. Kama una mtoto, just be your best friend. Unajipeanga psych peke yako, lakini ukianza kusikiza best friend, eti niko na best friend, sasa you lose an opportunity because you have a best friend. Hey. Wewe jaribu kufanikiwa ndio utajua marafiki zako si marafiki zako tena. Mimi I used to have friends wenye nikifutwa kazi ama kazi ikiisha ndio wanacheka, they want to help me. Hata wanaweza nipea loan hiyo time because they are very happy. Nikipata tu hivi nipate kazi, unaona tu sura zimekunjika. Niki fuck up. Hey, ndio wako hapo wanacheka, wanafurahia. Hey. Usidanganywe na marafiki bana. Marafiki hakuna marafiki. Huyo mwenye unafikiri ni rafiki yako is actually your biggest enemy. Is your biggest enemy. Kwa sababu mtu anakusaidia. Kwa sababu unaona mtu anakusaidia unafikiria sasa, oh, is my friend. Ah, huyo ananitakia. They enjoy to help you because they don't want you to get ahead of them. The moment utakuwa mbele yao, that's when utaona shida hapo ndio itaanzia. Mimi nimeidate hata watu unapata marafiki zao ndio wanakuja wananiambia eti, oh, I have it. Usimwambie, I have even evidence. Alilala sijui na huyu, alifanya nini na huyu. Eh? Nasema is my best friend, tulitoka na tumesoma naye primary school na high school. Never.
Never ever ever ever. Hii life kila mtu alizaliwa peke yake. Napambana na wewe maisha yako peke yako, jipende. It's okay to have friends, but just know that not everybody is. If you are lucky to have a friend that is going to be happy for you when you succeed, yani genuinely happy, because you can see somebody who is genuinely happy for you, huyo mshikilie, usiwahi mwacha, because they don't come rahisi hivyo. Hao they are diamonds. You don't get to see them easily. They are diamonds. They are rare. Yani hao huwezi wapata. Hao ni wale marafiki wenye uwezi. Mimi hapa uliona juzi nilishikwa hapa, marafiki zangu ndio walikuwa wanapeana, because nobody knew mahali mimi nakaa, ndio wanapeana mahali nakaa, wanapeana namba zangu. Ndio mimi wakati walikuwa wameshikwa wamefanya nini, I was the first person nilikuwa natoka hapa mbio, hata naacha kazi naenda kuwatoa ndani, natoa pesa yangu kwa mfuko na waweke. Mimi wakati nilishikwa hapa uliona kwanza wao ndio walinipeana mahali nakaa, wakapeana namba zangu, eh? Yeah, that's the people you call your friends. Wengine mimi ndio niliwa host huku. Walikuja hapa hawakuwa wanajua anybody. I hosted them, I bought them their first car, nikawapea hata kazi yenye wanafanya. Hey, wewe, you will be disappointed with friends. Eh? But if you are, don't get me wrong, there is true friends. Like I've seen people have true friends. Wale that they encourage you, they are clapping for you, they want you to succeed, they sacrifice for you to win. Those are very rare. Ukipata mtu kama huyo, ai, usiwahi mwachilia. Because they don't come. Ukipoteza huyo tena huwezi pata mwingine. Wengi hapa nje wanakuwa wanasemanga hivi. Unaona venye wewe unaonanga unasema sijui nani amekufia kwenu, sijui nini. Unasema ulikuwa unataka ni wao wakufiwe ama hey. They are lucky actually, they go wanapiganga magoti wanasema afadhali Mungu asante, si mimi. Ni huyo mwingine. So yeah, that's the truth unfortunately, but sisemi eti hivyo sasa uende uanze kukosana na kila mtu. Hapana, you just have to know, as long as you know that, you know how to handle yourself. Lakini sisemi eti ukosane na kila mtu sasa ukue kama Samiri. Huwezi kaa kama mimi. Mimi I know how to survive alone. Usikae kama mimi. But have friends, but just know these boundaries. And when you get a man, don't put your friends. Unajua mimi kama huyo demu Mkisii mwenye tulikuwa tuna date, tulikosania nini? Tulikosania marafiki. Marafiki ndio wanakukosanisha, because they will come into your head, they will put things into your head, they will encourage you, they will show you things. Utaanza kuona, yeah. So be wise. See you later, Captain. Nataka kuosha mtoto. Okay, later Nancy. Tuongea baadaye. Just be wise, so be wise. Just know like your boundaries and then go from it. Go from it. So hivyo ndio inakuanga guys. Captain, unateki nini? Nakunywa tu, kunywa chai. Sikunywi chai, nakunywa nini? Napiga shots za Hennessy. Napiga shots za Hennessy. Mimi nakwanga mpole lakini si nakwanga mpole ama mpoa lakini si hivyo sana. I can easily change. I can easily change. I adapt with situations. But mimi sikuangi katikati. Mimi either I'm like I can be bad bad or I can be good, but sikuangi huko katikati. I don't know how to be fake. I don't know how to be fake. I hate people who are fake. I hate people who are fake. I hate people who are fake. Oh. And then like I told you guys last time, don't wait for you to be a millionaire or to be rich for you to start giving. Giving is just like a skill. You have to train yourself to give. You have to train yourself to give. Si eti kwa sababu you are only making 10,000 a month that you can't give. Unaona wewe when you make 10,000 a month ama 5,000 a month, there's somebody who only makes 1,000 a month and there's somebody who doesn't make anything. Just train yourself to give. Don't be just a taker. Train yourself to give. Alafu Always, always. Unaona venye unalipanga taxes? Watu wenye Wakisii unaenda huko unapea umochogi au kanjo, lazima ulipe. It's the same way you are supposed to also give to the church. You have to give your 10%. You give even when you don't have. That's something that I realized that is very important and I have to share with you guys so that you don't come to say that sikuwahi waambianga. If you really want, because that's the only thing that has a promise in the Bible. God anasema, "Test me. If you test me by giving your tithe, I'll give you blessings that are endless." So no matter what you do, give tithe to church, pea Kaisari ya Kaisari na pea ya Mungu ya Mungu. Learn those two things. Mimi babangu alinifunza hivyo, but when I became big, nilianzanga kuona, oh, maybe I can help people directly. Kanisa lazima nipeane kanisa juu ya nini? It doesn't work like that. You can't. Ukitaka kupeana, peana what we call alms. Alms you can give directly to people, but when it comes to tithe, fungu la kumi ni la kanisa. Fungu la kumi ni la kanisa. You have to give it to the church. It's for God's work. Biblia inatuambia you have to give it to church so that the house of God will have abundance on food that they can share to the poor and the less fortunate. So two things, guys. Two things. Two things that you need to know. No matter how much you make, if you are making 1,000 a month, still give 10% of that 1,000. Okay? That will be 100 bob. Venye unapeananga kanjo, same thing unafaa upeane Mungu. No, I'm not preaching or anything. I'm just telling you guys things that can help you get ahead in life. And also be a giver. The hand that gives is the hand that receives. The more you give, unaona ukifanyia mtu kitu poa, itakurudia tu. Trust me 100%. Peana tu. Sometimes me, I give until it hurts. But trust me, what I get out of that is more than what I give. Sasa hiyo ni biashara yenye kila mtu anaweza fanya. The more you give, the more you get. Mnashinda hapo mkisema, "Hey, angalia hapa watu wenye hawaamini." Me, I'm telling you the true facts of life. Those are the true principles of life that you cannot change. The hand that gives is the hand that gets back. Mimi, when I was in Kenya, when I didn't have anything, I didn't have an income coming in. Nilikuwa nalima hapa tu kwa mashamba, pengine daddy ananipea do. We used to go on Sundays, tunanunua fruits. Naona hii matunda ukitoka kanisa, let me tell you this one thing that you can do actually that will change your way, the way that you look at life. Unanunua, unaweza toka kanisa leo chana venye mmetoka church, ununue matunda ya 200 shillings. Enda tu kwa usiulizie kuna mgonjwa hapa mwenye hana mtu mwenye amemtembelea ama hana mtu mwenye amemwangalia. Utashangaa kuna wagonjwa wengi wenye waliletwa hosi hawana mtu hajai kuja kumwangalia for a month, for 2 weeks. You will be the first person to see them. You go there and change life. You go there, imagine they will be seeing your face for the first time. Na hawajaiona mtu amekuja kuwaona kwa hiyo hospitali. Sasa leo on Sunday, all of a sudden somebody, a stranger, is coming from nowhere to see them. That person will never forgive you, will never forget you. They will live to pray for you. They will live to remember you. And that's the kind of power that you need on your side. Sasa unaona hizi madhambi zenye unakuja unafanya baadaye, ile uzuri yenye ulifanya, hawa watu watakuambia Mungu atakupatia neema na msamaha itatoka kwa hawa watu wenye unasaidia wenye hujui. Na only you have spent 200, umeenda umetembelea wagonjwa kwa hospitali. What that will do to you, other than that the giving of the fruits and whatever, you will also humble yourself. You will learn to appreciate life. You will have to appreciate life. Now you will be humble. You won't be complaining a lot about small things. Because ukiona how people are fighting to stay alive, there's people who are in oxygen. Kuna watu wenye wako wanaumwa hawalali. There's people who can't even eat. When you see that, you will be more appreciative of life. So you will be more grateful. Ukienda kuomba maombi yako, unaomba without asking. Unajua wakati when you are comfortable as a human being, unaenda huko unaambia Mungu asanti, lakini unaendelea kuomba, "Nipe hii, nipe hii, nipe hii." But when you go see how other people are living and how they are suffering, Unaendanga ukiwa kwa Mungu na roho ya unyenyekevu. You are like, "God, I thank you for the gift of life. I thank you because I am still able to walk. I still have my two hands. I can still breathe. I still have my parents." You have a lot to be grateful for, because human beings, we forget easily. So if you really, really want to be humbled and to be always ukue tu yani, and you are also tapping into the blessings every Sunday, badala ya kutoka church uende home ama uende wapi, just to enda tu tembelea hospitali, enda tu one wagonjwa, hata kama una do. If you can buy some fruits, that's good. If you don't have money to buy fruits, just go there, chukua tu maombi, enda utembee tu. You will see a lot of things that will humble you so bad that hata you will learn a lot from going to the hospital than what you will learn from the church. Kama hiyo imekushinda, enda kwa prison, uende ulizia hao askari wa prison, waulizie kuna mfungwa hapa mwenye hajai kuja aonwe na mtu, hakuna mtu ameimwekea hata 10 bob kwa kitabu yake. Uende umwekee hata 100 ama uende umuone, because you can still visit them. You will appreciate life better. Those are simple things that you can do. So in life, you can't be just somebody who is always asking for help, because if you create a mentality of being a beggar, wewe unataka tu usaidiwe kila siku, wewe unaona wewe shida zako ndio kubwa kuliko za kila mtu, you will never get anywhere in life. You will just remain to be a beggar. But if you really want to tap into God's blessings, just venye mimi naweza saidiwa na mtu mwenye amefika mbali, anishike mkono anisaidie, na mimi nikuje nikusaidie wewe, na wewe unaweza saidia mtu mwingine mwenye ako chini yako, ama hata ako kwa level yako, ama na huyo, yani we can all help each other in different ways. Wewe unaweza nisaidia mimi, you can see something that I don't see. You can see something that I don't see and you can come and help me. Mimi kwanza, kama kuna watu wenye wako hapa wenye wamekuja, mimi I get that a lot of people call me and advise me. I always listen. It doesn't matter that I will take everybody's advice, but at least I listen. I take their phone calls. They tell me what they are thinking, and if there's somebody mwenye main call up, they can come and attest me. I listen. I listen. A lot of people sometimes when I do stupid things here, they call me and they want to pay advice. I listen. I don't have to take their advice, but at least I'm listening and I'm hearing what they are saying, and I learn one, two things from that. And also it tells me that there's actually people who care. So it's the same thing. Mimi nitakuwa mnafiki if I will not tell you the truth. Mimi Mungu hawezi nibariki kama sitakuja nikwambie ukweli. And I don't want to be a person that will be remembered for promoting bad things only, because that's not me. So sitaki nyinyi mnikumbukange kama mtu mwenye mimi, oh, Samiri was just this bad guy who always came to TikTok, anaongea, anapigana vita, anaenda. Uh-uh. That cannot be my legacy. I'm better than that. Vita tutapigana, yeah, but it can't be always we are fighting, ama tunaongeana, ama tunaongea juu ya my ex, ama tunafanya nini. No, we can do better. We can do better than that. Sometimes we have to sober up, or we just have to talk about the deeper things. But most people, they don't want to listen to good things. Unaona kama sasa ningekuwa natukanana hapa, sisi tungekuwa na watu 400, 500, 1000 people. But when you talk sense, nobody wants to listen. That's the truth. That's the truth with this word. Watu wanapendanga vita, wanapendanga mambo mbaya. Ni kama mtu anaweza sikia, oh, nani ameanguka kutoka kwa ghorofa, akikuja akipata hakukufa, wanasikia vibaya. Mbona hakukufa? Angekufa. Angekufa kwanza wanaweza kuchapa ukufe. Mbona ulianguka na hukukufa? Wamekuja kuona mtu ameanguka amekufa. Huh? Mbona, why did you not die? People want, yeah? People just want bad things. I don't know why. Like they just want bad things to happen. Yeah, wasikianga tu mahali kuna vita, mahali they, yeah. They just want the people are, yeah, because it's easier. It's an easy thing to do. It's no, eh? Si ngumu kukuwa negative. It's no, it's easy to be negative. To make noise it's easy, to kutusi watu is easy. It doesn't take an effort. Just kutusi tu mtu na tusi tu mtu for nothing. Yeah, but we can't live like that. Na mimi I don't want to lie to you guys.
I don't want to lie to you guys and I don't want you guys to come mseme, "Ah, Samir alikuwa anakuchanga hapa anatuchocha. Tunafikiria hivyo ndio watu wanafaa kukaa, anakuja hapa ni mwenda wazimu anatusi watu. Alafu yeye alikuwa anajipanga chini ya tent." Mimi have to share with you the secrets of heaven, the secrets of the kingdom. So those are the secrets of getting ahead in life. Be happy for other people. Even when things are going bad for you, just learn to be happy. Kama hiyo ni inakuangalia ngumu, fake it until you make it. At least try. Make an effort to be happy for other people. Just be happy. Because whether you are happy for them or you are not happy for them, that blessing is not going to come to your life because you are mad. Kwa sababu umesikia wivu ama wewe hutaki kufurahia, hiyo blessing yao haiwezi sasa toka kwako ikuje kwako. Learn to be happy for other people. Embrace tough times, because tough times, they create character. Human beings, we grow in hard times. Maisha ingekuwa London iko nywee, kila mahali ukienda iko nywee, we can't grow as human beings. The only time we get to grow as human beings is when we go through hard time. It builds character. We get to learn things and know ourselves better. Mimi, I could have never been a better Captain Sammir if I've not gone through what I've gone the last 1 year. You just have to learn from hard times. They build character. They make you look at yourself in the mirror and talk about it. If you are going to be bitter and look for revenge all the time, you won't learn anything from it. So the first thing that you need to know, be happy for other people. Believe in God and in God's promises. Find ways to help and give to the community, to your friends, to the church. Those three things, if you do those three things, one way or the other, God's blessings are going to find you. God is blessing. Wewe kama even if you don't believe in God, wacha nikuambie, every human being, even those who don't believe in God, when we are in trouble, we learn to God. We angalia mtu yote mwenye ako TikTok, mwenye ako nje ya TikTok. Most of the time when we are in trouble, we want to listen to a gospel music, we want to listen to a preacher, we want to be closer to God because we are made by God, we belong to God. It's just that tuko na roho ngumu zenye zimeanza kupandishwa, but we all belong to God. And God is very merciful. God forgives. Mungu si binadamu. God will forgive you no matter what you think you have done. He will always forgive you. With God you have a clean slate. Na anakusamea na akumbuke, si kama binadamu. Mimi naweza kusamea bado, lakini nakumbuka. Lakini Mungu yake kusamea imeishanga huko. You have a clean slate. So don't feel bad about yourself, like you say, sasa mimi nimefanya mambo mingi, sasa mimi I'm not worthy to stand in front of God. No. In fact, Mungu anapendanga. Wacha nikwambie, the reason why most people go to church, they are not making it in life, is because most people are in church, they are pretenders. They pretend. They are always worried about their image, how they look in the society. They are pretenders. And God doesn't like people like that. Those are people that God calls lukewarm. Anasemanga atawatema kutoka kwa mdomo wake. So if you really want God's blessings, you have to choose one thing. Either you're going to be a good person or a very bad person. And if you're going to be between those two, then be in both the extremes. Be a good person and a bad person at the same time, but don't be in between. The reason why people when you are kwa church, they don't get their prayers answered is because their prayers don't even get to God. They are pretenders. And God doesn't like people who pretend. Ni Mafarisayo. Wafarisayo ulisikia venye walifanywa. Hawezi enda mahali. So wewe kama umeamua ucha kubali Mungu, unataka kufanya dhambi, fanya dhambi zako zote. Hata Mungu hawezi kuwa. In fact, you will live longer than the people go to church. And I always keep giving you example of Paul. Paul alikuwa anaua Wakristu hadi anawasulubisha kwa msalaba. And God was interested in him. Paul was not even interested.
Saul, hiyo time alikuwa anaitwa Saul. Saul was not even interested in God. God was the one who was interested in Saul because he saw how he was committed in committing sins. Alikuwa anaona, hey, kama wewe ni malaya, Mungu anaweza ona malaya. Kwanza hata kwa Biblia kulikuwa na malaya mwenye Mungu alipata akamuosha miguu na ameandikwa kwa Bible. Na kuna watu wa Farisayo wenye walikuwa wanaombanga Mungu kila siku, walikuwa wanaenda kwa church, hakuiona Mungu, hakuandikwa kwa Bible, we don't even know about them. Na walikuwa wanaanga kwa church kila siku. So you don't, there is nothing that you can do in this world that God will light you over. Aseme sasa, ah, Njeri amezidi. Ah, Njeri hatuwezi msamea. Njeri has done it to ama Samiri, ah, Samiri hapana, Samiri is worse. Ah, ah. Mungu si, there is nothing that you can do that will stop you from getting God is. Ndio maana mvua inanyesha kwa wenye dhambi na wenye hawana dhambi. God kwanza anapenda watu wenye, unaona wenye wako na dhambi, wenye wamefanya umalaya hadi wameharibika kichwa, wenye wamefanya madhambi kubwa kubwa. God likes those people because anajua they are committed. They don't care. They are ruthless. God likes people who are ruthless. Sasa huyo anajua Mungu akimbadilisha, akimleta kwa saidia. Ndio unapata mapasta wengi walikuwa majambazi kitambo, walikuwa wezi, walikuwa wachawi, walikuwa watu wabaya. Ni kwa sababu God knows them. Anajua huyu akikuja akianza kuhubiri haezi, they will never give up on me. Maisha ikikuwa ngumu watakaa na mimi. Wewe mwenye uko hapo mperembere hapo unajifanya kwa kanisa uko mzuri, kesho uko kwa mganga. Hey. You will never get anywhere. So you have to choose. Sasa leo umejua. Unajua kitambo ungesema ungekuwa umejua, lakini sasa si umesikia kutoka kwa captain. Kama umesikia kutoka kwa captain, now God is going to use that against you. That's the problem. Kwa sababu hata Mungu alisema he is not coming until the gospel is in every corner of this world. So you have heard the gospel today. You won't say that you didn't know what is God's will. Nimekuhubiria leo. Nimekuhubiria leo. Huwezi sema hujui what is God's will in your life. You know that. So now you have to make a decision. Starting next week as you go to church, are you truly going to be that person who puts a meaning behind everything? Mi nakunywa pombe. You can church me all you want. That's okay. You have to decide. You have to decide what kind of a person are you going to be. And don't give reasons why you can't do more, you can't give more. Wewe venye uko hivi. First of all, learn to know this. Learn to know this. Just the fact that you are in a peaceful country, that's also a blessing. Kuna watu wenye wako Ukraine sasa inapigana, kuna watu wenye wako Gaza inapigana, kuna watu wenye wako Congo inapigana, kuna watu wenye wako Sudan inapigana. They don't have even peace to start with. So just the fact that you are in a peaceful country, that's already a blessing. That's already a blessing. That's the truth. Na inaishia hapo. I don't want to talk about I've done my, mi leo nimefanya kazi yangu. I've done my job. Naomba mattress Samir. Utapata mattress, usijali. Utapata mattress. So me, I've done my job today, oh, and nimemalizia huko. Sitaendelea tena kuongea juu ya story, tuongee story ingine. But at least you have heard, you have heard. So you won't say that Samir never talked about God or never shared. Mimi singekuwa hapa mahali niko leo kama si uwezo wa Mungu. Yeah. I'm only here because of God. I could have never even imagined or thought. Mi nikitoka Kenya, I was a school dropout. I came to finish my school in the US. Everybody alikuwa ameni write off. So it's just God's blessings. And I know si lazima eti ukuje US ndio ujue Mungu ako kwa maisha yako. Tuachane na hizo stories za Mungu. God, imetosha leo. Nikianza kuhubiri naweza hubiri hadi nifungue kanisa. Tuachie stories za Mungu huko leo. Imetosha. Nitumie saa chai Samir. Nitanunua chai siku ingine, si leo. Nitanunua chai siku ingine, si leo. Nitanunua chai.
Sema tupe chai pasi. Chai gani? Chai gani? Chai gani mnataka? Mary, thank you for the handouts. Oh, ni Mary Mora, my sister. Mary Mora, ulikimbia, ulienda China ukakimbia, siku hukuniambia kama uliendanga. Chai yoyote, mimi sinanga chai siku hizi guys. Sinanga chai. Si niliwaambia mnitafutie bibi. Nataka bibi. Nataka mnitafutie bibi mzuri. Mwenye hata kucha kunipea stress. Nitawaletea watu wa kuwapea breakfast. Tutawapea breakfast. I promise you this week lazima tupeane breakfast na itakuwa probably like 100 to venye tulikuwa tunapeananga kitambo 100 to 200 people. Tutapewa 300 300, hatupeani 200 anymore. Economy.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.